Mtazamaji bwana, mambo yanazidi kuwa moto huko mtandaoni. Kwanza kabisa ni kwamba katika show ya Diamond Platnumz kule Tarime, ni kwamba bwana Diamond bwana, of course show ilikuwa kali, lakini the main point ambayo imemake headline zaidi ni kwamba Diamond bwana ameenda huko Tarime kuperform akiwa yuko na familia yake. Tumemwona mama mzazi wa Diamond, mama mzazi wa Diamond Platnumz naye pia alikuwepo kule, timu nzima ya Diamond Platnumz, bendi, maback vocal, madansa kama wote. Lakini nadhani utakuwa unafahamu kwamba alikuwepo pia si mwingine bali ni ALIA. ALIA bwana naye pia ameonekana akiwa naye pia yupo kule kule mkoani Tarime wakati Diamond ana perform. Sasa jambo hili bwana limemeke headline huko mitandaoni, sio kawaida, ikiwa watu wengi sana wanasema kwamba bwana hapa kuna jambo lilikuwa linaendelea kati ya ALIA na Diamond. Hawa wana mapenzi na ALIA anapendwa sana na Mama Dangote, kwani Mama Dangote anasuggest kama vile ALIA ndiye anafaa kuwa mke wa Diamond, kwani ni mkimya, mpole, anaweza kutunza siri, tofauti na Zuchu mtu wa kulipuka. Peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo taarifa. Kwa mfano hapa kuna peji wameandika kwamba bwana ALIA na Mama Dangote Tarime kwenye show ya Diamond. Alafu akaandika kwamba bwana mtangazaji wa Wasafi Media ALIA na Mama Dangote wameonekana wakiwa wana enjoy mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz Tarime. Kiutani utani tu utasikia pa. Peji nyingine hii hapa amekuja ameripoti kwamba video nzuri kabisa ikimuonyesha Mama Dangote akiwa yuko na ALIA kwenye show ya Diamond huko Tarime. Peji nyingine tena wakaja wakaripoti the same thing kwamba ALIA na Mama Dangote walivibe sana kwenye show ya Diamond Tarime. Maoni ya watu sasa kwenye comment section hapo bwana ndo anasema kwamba mama mkwe bwana amemkubali au amempitisha ALIA kama mkwewe. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao, comment ni nyingi, lakini pia vile vile kubwa zaidi bwana ni kwamba inaonyesha wazi kabisa dhahiri shahiri kwamba hapa bwana kwa Diamond na ALIA kweli kuna jambo, na mama mtu inaonekana kwamba amebariki jambo hilo. Na huku upande wa pili bwana kuna ugomvi unaendelea kati ya Diamond na Zuchu baada ya Zuchu kutangaza rasmi kwamba yeye na Diamond basi wamedate kwa muda wa miaka 6, wameoana na inasemekana kwamba wana mtoto, lakini yeye na Diamond kuishinei babuji. Huku mitandaoni pia kumekuwa na tetesi, watu wanasema kwamba sababu ya Zuchu na Diamond kuachana ni kwamba Diamond ana date na dancer wake ambaye ni Ashulei. Hivyo ni vitu ambavyo vinasemekana, lakini kwa jinsi ambavyo watu wanaviona, yani kuna picha mbili mbili hapa hazieleweki. Wengine wanasema kwamba Diamond ana date na Ashulei, wengine wanasema kwamba Diamond bwana ana date na ALIA kwa mujibu wa matakwa ya mamake mzazi. Na miongoni mwa watu hao bwana ni Mwijaku. Tunakumbuka kwamba kama utakuwa ukumbuki, nataka nikukumbushe pia kwamba Mwijaku alidokeza kwamba Diamond bwana amesafiri kwenda Tarime kwenye show yake na yule dansa wake ambaye ni Ashulei, ambaye inasemekana kwamba ana date naye, na ndio sababu ambayo imepelekea Zuchu kuachana na Diamond baada ya kufumania message za Ashulei kwenye simu ya Diamond Platnumz. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kweli kweli huko mtandaoni. Mwijaku amekuja kutia neno tena kuhusiana na sakata ambalo linaendelea kati ya Diamond na Zuchu baada ya Zuchu kutangaza kwamba yeye na Diamond basi wameachana. Ikiwa kwa mujibu wa taarifa ambazo zimesambaa mitandaoni, inasemekana kwamba sababu ya Zuchu na Diamond kuachana ni mwanadada ambaye ni dancer wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Ashulei. Huyu ni dancer wa Zuchu actually. Inasemekana kwamba hizo ni sababu, ziko nyingi. Kuna wengine wanasema kwamba ni ALIA, wengine wanasema kwamba ni Ashulei, wengine wanasema kwamba Diamond ana mwanamke mwingine. Sababu zimekuwa ni nyingi, lakini ukizingatia hiyo sababu ya Ashulei ambaye ni dancer wa Zuchu ambaye huaga anaendaga kufanya performance na Diamond katika baadhi ya majukwaa mbalimbali, hususan katika hii retro tour tumemwona Diamond akiwa anazunguka na Ashulei kama main dancer wake pamoja na crew ya madansa wengine. Sasa inasemekana kwamba ukaribu wa Diamond na Ashulei ndio chanzo cha Zuchu na Diamond kutengana, lakini pia kuna habari ambazo zinasemekana kwamba kwa mujibu wa Karima Story anadai kwamba Diamond bwana amebambwa na Zuchu. Yani kuna message ambazo zimebambwa Diamond akiwa anawasiliana na mwanadada ambaye ni dansa wake, akiwa anadai kwamba ametoka kumtumia pesa. Yani huyu dansa alimuomba Diamond pesa, Diamond akamtumia. Baada ya kumtumia ni kwamba kuna message zingine ambazo alikuwa anachati na huyo dansa wake akiwa anamsifia kwamba anamfurahisha sana kitandani na mambo mengine kama hayo. Hiyo inasemekana kwamba ndio chanzo cha Zuchu kuamua kuachana na Diamond, ambapo ukirudi kwenye point ni kwamba hizo ndio issue ambazo zimepelekea Diamond bwana na Zuchu kushindwa kuvumilia, yani Zuchu akashindwa kumvumilia Diamond na moja kwa moja akaamua kuweka mambo bayana kwamba waachane. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hiyo ndiyo sababu ambayo imepelekea Zuchu na Diamond bwana kila mtu kumtupa mwenzie. Bwana, hii ni issue ambayo kiukweli imewaumiza watu wengi sana. Ni moja kati ya story ambazo zimegusa mioyo ya watu wengi kuona kwamba imekuwaje tena Diamond na Zuchu wameachana. Sasa Mwijaku bwana amekuja na point akiwa amemshikilia huyo huyo Ashurei kwamba hizo message bwana ambazo za huyo dansa, kwa mujibu wa Mwijaku amemaanisha kwamba huyo anaweza akawa ni Ashurei, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story Mwijaku ameandika ujumbe kwenda kwa Diamond akiwa ameandika kwamba bwana mzinifu anaelekea Tarime. Inafahamika kwamba sasa hivi Diamond bwana yuko Tarime kule kwa ajili ya muendelezo wa show yake ya Retro Tour. Sasa Mwijaku bwana amekuja kutilia mkazo akidai kwamba mzinifu ameelekea zake Tarime, alafu akaendelea kusema kwamba tusubirie yule dansa wake atakuwepo na huko au atamficha, maana Mwambino bwana ndo mambo yake, badilika. Ameandika kwamba Mwambino badilika kwa sasa, umeisha kuwa mtu mzima, pumbavu zako. Ameandika hivyo Mwijaku kwenda kwa Diamond, akiwa kama vile anaashiria kwamba iwapo kama Diamond akionekana tena Tarime na yule dansa, ujue kwamba kweli kuna jambo linaendelea. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Mwijaku anaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba yeye hana jema lolote ile atakalolifanya Diamond, yeye atapata sababu ya kuongea. Yani Mwijaku hatokosa cha kuzungumza. Na mtazamaji, nadhani utakuwa unafahamu kwamba moja kati ya story ambazo zina make headline huko mtandaoni bwana ni hii issue ya mwanadada Zuchu. Zuchu bwana ameibua mazito kweli kweli, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Zuchu ndiye anayetrend sasa hivi, lakini kutrend kwa Zuchu kunapelekea pia vile vile Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB trend, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hili swala bwana limewahusisha wote kwa ujumla. Bwana, hii issue imeanzia katika mara tu baada ya sherehe ya kuadhimia miaka 59 ya Mama Dangote. Maana Mama Dangote bwana ilikuwa ni birthday yake hivi karibuni mnamo tarehe 7, lakini akaamua siku ya juzi kufanya party nyumbani kwake kule Madale ya jijini Dar es Salaam. Sasa katika party ile ambayo Mama Dangote aliamua kuifanya moja kwa moja bwana, jambo ambalo limemake headline zaidi katika party hiyo ni kwamba yani tokea birthday ya Mama Dangote ilivyoanza ni kwamba Zuchu hajajihusisha na lolote, jambo ambalo likawa kama vile limewapa majibu mashabiki na wadau mbalimbali huko mitandaoni kwamba huenda Mama Dangote na Zuchu bwana hakuna maelewano mazuri kati yao. Hivyo basi moja kwa moja ni kwamba wadau wakaanza kufuatilia hili swala kwa karibu zaidi ili waweze kufahamu kwamba nini kinaendelea. Lakini kikubwa zaidi tukawa tunamuona mwanadada mwingine ambaye ameshawahi kuhusishwa katika mahusiano ya kimapenzi na Diamond. Hapa tunamzungumzia ALIA. Tukamwona ALIA bwana kwa namna moja au nyingine akawa ni mmoja kati ya watu ambao wako karibu sana na Mama Dangote. ALIA alionekana akiwa mpaka kuna kipindi tuliona ALIA akiwa yuko amempelekea keki Mama Dangote. ALIA ameonekana kumjali na kuheshimu au kuthamini siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote. Lakini wakati huo huo upande wa pili bwana Zuchu ambaye ndiye mke wa Diamond hatujamuona akijihusisha na lolote.